Viongozi hawatutendei haki, maana kwamba vile wakishapata kura hawakumbuki tena kuja huku. Kama mbunge Ndakidemi, ani tangia apate kura hatujaona kikao hata kimoja. Tangia apate kura amepita na ni mheshimiwa, lakini kwamba kwa kupitia njia yetu hii, jana ndo tumemwona alikuja huku anasema kutoa pole. Kutoa pole maana yake ni nini? Na kati hali yenyewe ndo hii, kila siku kukanyaga maji na kusomoa magari. Kama hapa gari limeondoka sasa hivi tumelisomoa fuso hapa tukafaulisha mchanga. Njia yenyewe ndo hii. Sasa wanatufikiriaje? Na diwani na yenyewe tuko naye huku huku. Tuko naye huku kuu bibiana, kwamba na bajaji zinaanguka kila siku, mamiti yanaanguka. Sasa hii njia tufanyaje?
Kwa hiyo nataka nizame na mimi tu
Hii njia wanatufikiriaje? Na kati wakishapata kura hawarudi tena. Sasa hivi wanakuja kutudanganya ili wapate tena wagombanie, ili warudi tena madarakani.
Na diwani wake waliweza kupambana hospitali ile, wakapambana ikatoka huko ilipokuwa inatakiwa kwenda, ikaja kata Mabogini. Mimi sioni kama ilikuwa ina umuhimu katika hali barabara ni hii, na kama waliweza hospitali ikaenda, kwa nini wasianze kupambana na barabara kwanza? Kwa sababu hakuna kitu kizuri chochote, hata kiwe kizuri, kwanza ni lazima watu wanakifikaje. Leo hii wewe kitu unaweka ng'ambo ya barabara, ng'ambo ya mto, alafu kule ng'ambo na mto kitu ni kizuri, hujawekea daraja, wanafikaje kwenye ile huduma? Kwa hiyo mimi naona mbunge angepambania sana kupata hiyo hospitali, na kwa sasa ameshajiona kama mwanzo alihisi barabara itapitika tu hivyo hivyo mwanzo, labda hatujui, sababu na yeye wala sio mkazi wa huku, ni wa huko mlimani, labda aliona barabara nzuri. Sasa kwa hali aliyoiona sasa hivi barabara, na sio sasa hivi, hata msimu uliopita aliona, basi angestopisha swala la hospitali kwanza, apambanie swala la barabara, ndio iwe kilio chake. Sisi tunaona wenzetu, mimi kama mimi binafsi, mimi na sasa hivi hata taarifa habari siangalii, naona hata ni wivu, kwa sababu wenzetu wanapewa, unashangaa makilomita 100, makilomita sijui mangapi makubwa ya lami. Sisi tunaendelea kuteseka na barabara ambayo tunaomba kila kitu viongozi wamefanya ni mtaji barabara hii. Hiyo mimi ndo kero yangu kubwa. Mimi dereva bajaji, mikono yangu hii, sina mimi utaalamu wote wa kuzalisha mtu. Mimi nishawahi kumsaidia mwanamama, nimemwacha kwenye bajaji asaidiwe, bajaji imeloa anajifungua, nikaitwa mimi nisaidie, nikasaidia mtoto malaika watu yule alivyotoka, ndo nikakimbiza tena hospitali. Kwa hiyo sisi kero yetu ni barabara. Watu wanateseka barabara hii. Watu ninavyokuambia, kuna watu hawawezi kwenda kwenye shughuli zao, wamevunjika miguu. Kuna watu wamevunjika miguu kwa ajili ya barabara.
Natokea Moshi vijijini Mabogini kwa Elia. Changamoto yetu ni kuhusu barabara inayotoka Moshi mjini kupita Bogini, Mabogini, Shikereni mpaka Kahe. Ni barabara mbovu kwa muda mrefu sana, na imekuwa kama ikitumika kama mtaji kwa baadhi ya viongozi. Wakija kugombea wakati wa uchaguzi wanasema watatuwekea lami, na lami haiwekwi, wanaenda hivyo hivyo. Barabara imekuwa kama tangazo la ndoa, tangazo la ndoa ambayo ina kizuizi. Ndoa yenye kizuizi siku zote haifungwi, inatangazwa tu. Kwa hiyo changamoto yetu ni barabara hii, bajaji hazipiti, hamna usafiri, usafiri na nauli pia zinakuwa juu. Mahali pa 1000 panakuwa mpaka 3000, 2000, ikizidi zaidi mpaka 5000. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba turekebishe barabara kwa kiwango kizuri cha lami.
Sasa hivi tunasikia kwamba kuna kilomita 4 zinakuja sijui ziwekwe. Sasa ukilinganisha kilomita 4 wanaileta huku ya nini? Na hali ya kuwa barabara yote kuanzia mjini, kuanzia kwenye lami pale mpaka Kahe, hata tukatembea kufika kule. Leo hii tunashangaa viongozi wetu wanatuitisha mikutano wakisema kwamba kuna kilomita 4 zinakuja. Kilomita 4 za kazi gani? Na kama ni hizo kilomita 4 zinamsaidia nani?
Na zenyewe ni nyimbo.
Na zenyewe ni mdomo, hatuzioni. Sasa sisi tunatoa hizi kero ingalao hata viongozi wa huko juu nao wasikie hizi habari, kwa sababu kila kitu kinaonekana. Sasa sijui tatizo ni nini hapo. Angalia kama hii moramu hii. Hii moramu imewekwa juzi hii. Leo hii ndio huu mchanga unakaa pembeni mwa bwawa ni kama haya. Sasa ina maana sisi tunaona hii bajeti inayotolewa ya moramu, wangelikuwa umegundua kwa muda mrefu, wangeweka hata mita moja moja kwa muda walioanza kuweka hizi moramu. Na hizi moramu zimekuwa ni kutudanganya sisi kama wajinga. Unaona, watu tuna akili zetu na tunafanya kila jitihada, lakini hakuna. Kwa hiyo mimi napenda nilalamike hili kama mwenyekiti wa kitongoji hichi. Alafu hapa isitoshe, sasa hivi barabara zimekufa ni zote. Tukitembea kuingia huku ndani kwenye kitongoji changu, barabara za ndani, yani leo hii mtu anayekaa humu ndani anashushwa hapa atembee na mguu mbali mrefu kule. Sasa sisi tunashindwa kujua kwamba tatizo hasa hasa ni nini, na sisi tunasikia bajeti zinatolewa za barabara, Kwa mfano kuna barabara nimeona inatengenezwa ya lami kuanzia Himu ile inaenda kule, sijui ni Makuyuni, sijui ni wapi.
Makuyuni.
Na ukija ukiangalia eneo lile na hili la huku ni tofauti kabisa. Sisi yani hakuna kule kipato cha aina yoyote. Ukiangalia soko la Mbuyuni, yani soko la Mbuyuni linalishwa na kanda ya huku kwetu. Ukiangalia ile barabara inayotengenezwa kule hakuna nyumba wala hamna nini, lakini serikali imepeleka lami kule. Sisi hapa tumeachwa. Je, sisi tunajiuliza tatizo ni nini? Ni kwamba hawa wabunge tunaowachagua kila miaka, ina maana hili hawalioni? Leo hii Mheshimiwa mwandishi wa habari, wametuletea hospitali. Mheshimiwa Mama Samia ametoa mamilioni yake kujenga ile hospitali, hospitali ya wilaya. Sasa tunashindwa sisi, tunachoangalia hiyo hospitali inajengwa hapo, wao wagonjwa watapitaje kwenye hali kama hii unavyoiona hivi? Unaona? Sasa sisi tunatoa kero hizi ili ingalau hata Mama Samia huko aliko aweze na yeye kutusikiliza, kwa sababu tunashindwa kujua hata mawaziri wenyewe kitu wanakiona na kila siku, na sio mara ya kwanza leo minaongozi wenyewe hao viongozi tuliowachagua tulionao humu humu, hata siku moja hawaji kuangalia kero za wananchi humu ndani. Ikiwa sisi kama ni wenye viti wa vitongoji tuna wakubwa zetu, na wao inabidi watuitishe vikao, watuulize swali mmoja mmoja. Mimi naona ndio kawaida. Mbona tunaona mikoa mingine viongozi wanajitahidi na wanafanya kazi? Kwa hiyo serikali ni kama hivi wapinzani wanavyosema ni shamba la bibi. Hata si wengine tunaamini